Tunajifunza vina katika ushirika na Roho Mtakatifu. Ushirika ni ajenda ya mbingu. Kilichomfanya Yesu kwenda msalabani haikuwa kutuleta tuje kanisani tukae, haikuwa kutuleta ili tujisikie vizuri, lakini ajenda kubwa iliyompeleka msalabani ni kutuingiza kwenye ushirika. Ushirika ninaokwenda kuongelea hapa umelipiwa gharama. Alipoenda msalabani, mateso aliyoyapata, kukataliwa. Unaposoma vitabu vya Injili mwisho kule, utaanza kuona gharama. Haikuwa kitu chepesi, yalikuwa ni matukano, kuwekwa uchi, dharau, akiwa Mungu kudhihakiwa. Walifika mahali wakasema tunamtaka Baraba ndio awe huru, lakini Yesu asulubiwe. Wakapiga kelele, wanasema huyo ndiye asulubiwe. Wakamvika taji ya miba, wakampiga viboko. Havikuwa viboko vya kawaida. Ya, mtu unaweza ukaimagine labda ulipigwa viboko shuleni au na mzazi wako. Havikuwa viboko vya kawaida. Vilikuwa ni viboko vinavyotoka na nyama. Viboko vyao vilikuwa na ncha, wakiweka ni nyama zinatoka. Kwa aliukabili msalaba wa aibu, lakini kuna kitu alikuwa anakitaka, ushirika. Moja ya kitu ambacho Mungu hataki kukifanya ni kuwa na mahusiano rahisi. Mahusiano rahisi na wewe. Mungu anataka mahusiano ya vina, yanaitwa ushirika. Mahusiano ya vina. Kwa kila kilichopasa kifanyike ili huo ushirika upatikane, alikifanya. Yaani hakuna kitu ambacho mbingu haikufanya ili mimi na wewe tuwe wana wa ushirika. Hakuna kitu anadaiwa kwamba kwa sababu wewe haukufanya hiki ndio maana siwezi kuvuka kuingia katika ushirika. Alifanya kila kitu. Hakuna mlima unaweza kuzuia ushirika. Hakuna mwanadamu, hakuna asili, hakuna miungu, hakuna madhabahu, hakuna cheo, hakuna fedha, hakuna shetani yeyote mwenye rangi yoyote anayeweza kukuzuia ushirika. Cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Roho anataka ushirika na wewe. Tumekuwa tukiimba nyimbo za ushirika, Lakini kuimba nyimbo za ushirika haimaanishi kwamba nimeingia kwenye ushirika. Alilipa gharama Nijikute katika uhalisi wa kutembea katika ushirika na yeye. Sema ajenda kubwa ni ushirika. Sasa tunapozungumzia habari ya ushirika, yeye ameshatoa kila kipasacho uwe nacho ili uwe na ushirika. Kwa pamoja na ile kazi pale msalabani, lakini ameshakupa kila unachohitaji ili uwe na ushirika. Cha kwanza alichokupa ni Roho wake. Huyo Roho wake anayekaa ndani yako ni alama kamili kwamba umeitwa ili uwe na ushirika naye. Huyo Roho akai kwako kama picha, kama sanamu, kama irizi. Anakaa kwako kwa makusudi ya kuingiza katika ushirika na Baba. Lakini amekupa cha pili, neno. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana 17 mstari wa 8, anasema, Baba, neno ulilonipa nimewapa, nimewapa. Kwa neno sio kwamba tutapewa baada ya kufa. Neno tumepewa sasa ili tuwe na ushirika na Baba. Yeye anajenga ushirika wake na sisi kwa nguvu ya neno lake. Hilo neno lake ndani yako ndiyo nguvu ya kukuingiza kwenye ushirika, na ndiyo nguvu ya kukukuza kwenye ushirika, na ndiyo nguvu ya kukuthibitisha kwenye ushirika, na ndiyo nguvu ya kuweka kwenye kilele cha ushirika na yeye. Kwa sababu ushirika una levels, una levels. Lakini usikubali kushikiliwa na level ya chini ya ushirika. Unahitaji kuonekana kwamba ninaishi ili niwe na ushirika na yeye. Oh, Holy Spirit. Asante Yesu. Kwa hiyo amekupa kila kitu. Umepewa malaika. Umepewa malaika. Nao wana kazi kwa ajili ya ajenda ya ushirika. Umepewa cha nne, watumishi wa Mungu. Umepewa watumishi wa Mungu kwa kusudi la ajenda ya ushirika. Mtumishi wa Mungu yeyote asiyekujenga katika ushirika na Baba, huyo ni nabii wa uongo. Kwa kuwa kila mtumishi aliyeitwa amepewa kuwaingiza watu katika ushirika kupitia ufunuo wa fundisho kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini tumepewa makusanyiko ya watakatifu. Oh God. Makusanyiko ya watakatifu tunaviita viungo, viungo katika mwili wa Kristo. Hivi viungo pia vipo kwa ajili ya kujengana mmoja kwa mwingine kwa kusudi la kutuingiza katika ushirika. Kwa hakuna kitu, hakuna kitu hujapewa. Lakini kitu kingine Ni maombi. Maombi hatujarisi kwa babu na bibi na shangazi na mjomba. Maombi yanatoka juu. Ni Baba anatuambia tuombe, na katika kuomba ndio moja ya nyenzo inayotuingiza na kutukuza na kutuimarisha katika ushirika na Baba. Tumepewa sifa na kuabudu. Sifa na kuabudu. Hayo pia ni malango ya kutuingiza na kutufanya kuwa wabobezi ndani ya ushirika. Naongea na kanisa la asubuhi, haleluya. Lakini pia tumepewa kutoa sadaka. Tumepewa kutoa sadaka, zaka, mbegu, malimbuko. Hivi vyote vinatusogeza, vinatuingiza, vinatufanya tuwe wana wa ushirika. Kila dhabihu unaotoa katika ufunuo inaupeleka moyo wako kwa Baba. Ndipo anasema hazina zako zilipo ndipo na moyo wako. Anasema leteni hazina zenu mahali ambapo nondo na kutu haviwezi kuharibu, uweponi mwake, ili yeye atujaze, ili yeye atuzidishe, ili yeye ajifunue kwetu. Kwa hiyo kila tulichopewa hatujapewa kama vitu vya kidini vya kiutaratibu, vina ufunuo wake wa kutuingiza kwenye ushirika. Kwa kila unachofanya, vyote katika vyote ulivyopewa, kila unachokitendea kazi kinakufanya uingie katika upya wa ushirika, viwango vipya vya ushirika. Kwa unajikuta kila unachotenda uko kwenye level nyingine ya ushirika, uko kwenye level nyingine ya ushirika. Unavyoniona leo, level yangu iko hivi, lakini usitegemee kwamba kesho nitabaki hapa. Tunapozungumza ushirika, tuna maana. Kuna ushirika wa baba na mwana, kuna ushirika wa baba na mwana. Ushirika ni ushirika wa damu, wa damu. Lakini pamoja kwamba ni ushirika wa damu, lakini pia unajengewa mazingira ya kuwa katika viwango tofauti tofauti vya madhihirisho. Inawezekana kukawa na ushirika wa baba na mwana wa damu, lakini usiwape mwingiliano, usiwape urafiki, usiwape kukaa pamoja, usiwape kwenda pamoja, kwa sababu hakuna ushirika usiofanyiwa kazi. Kila ushirika unaoona upo ni kwa sababu kila upande unajua kufanyia kazi ili ushirika uwepo. Ndio maana nafasi ya Mungu haikutokea automatic. Amekuja ili awe na ushirika na sisi. Yeye amefanya kila kitu, kila kitu, na hata sasa anafanya kila kitu ili anipate mimi katika ushirika. Kuna ushirika wa mama na mtoto. Ukumbuke mama anabeba mimba, ni ushirika, ni ushirika wa kimaajabu. Anavyobeba ile mimba, anavyokula vyote ndio vyakula vya mtoto, anavyoviongea vinamwathiri mtoto, Kila anavyotumika. Ndio maana madaktari wanasema si vema mwanamke mjamzito kushiriki kileo, kwa sababu mtoto wako pia analewa. Kuna madawa daktari anajizuia kukuandikia kwa sababu tu una mtoto ndani. Anajua hii dawa ungekuwa mwenyewe bila mtoto ingekufaa, lakini kupa hii dawa itaharibu ubongo wa mtoto. Hii dawa italeta ulemavu kwa mtoto. Hii dawa italeta upofu kwa mtoto. Hii dawa italeta uziwi kwa mtoto. Kwa daktari makini huwa anaangalia uzito wa dawa kwa sababu ya muunganiko wa mama na mtoto. Mtoto anapozaliwa kuna kitu kinatokea. Huyu mtoto hajawahi kwenda kwenye kozi ya kufungua mdomo ili ale, na wala ajui kwamba nataka sambusa, nataka bagia, nataka kachori, nataka muogo tena kukaanga. Kwa sababu mtoto akiwa tumboni ali kupitia mdomo, anakula kupitia kitovu, lakini punde akizaliwa, my God, chochote unachopitisha hapa, mtoto anafungua anataka, mtoto anafungua anataka. Kwa kuna advantage ya pili ya ushirika, kwa sababu yule mtoto, kwa sababu amezaliwa katika kiu ya kula, kiu ya kunywa. So Mungu alimwandalia chakula chake cha awali ni maziwa yanayotoka kwenye matiti ya mama yake. Ushirika baada ya kunyonya, bado mama anatakiwa awe na nafasi nyingine ya kufanya ushirika uendelee kuwa hai. Lakini ushirika wa baba na mtoto na ushirika wa mama na mtoto, ushirika wa ndugu kwa ndugu, kadri unavyoenda unaanzaga kujiachia kwenye matawi mengine, unajiachia huko mbele. Unajikuta huyu aliyenyonya, aliyelelewa, aliye nini, anaenda huko na yeye analianzisha familia lake, na yeye anakuwa na mume wake, na yeye anaanza kunyonyesha, na yeye anaanza kuwajibika na watoto wake. Kwa unajikuta huku ushirika uliojengwa ndio unaompa kufanya vitu kadhaa vya lazima ili kudumisha ule ushirika uliopandwa mwanzo. Bwana asifiwe. Kuna ushirika wa mume na mke. Huu ni ushirika wa kimaajabu, kwa sababu ndio ushirika pekee unaotangazwa kwenye Bible kwamba ni ushirika mwili mmoja. Ushirika mwili mmoja. Kwamba wewe uko hapa kanisani, ghafla umemuona Makonde. Umemuona Makonde. Alafu wewe hapo sasa unatoka Musoma, wewe ni Mjita. Umemuona Makonde. Sasa ukipiga kutoka huku na Chingwea kwenda Mara, oh God, mila tofauti, misemo tofauti, tamaduni tofauti, kila kitu tofauti. Lakini muujiza mmoja wa ajabu sana, mimi nakwambia, haijalishi paka tofauti za kielimu, tofauti za kipato, tofauti za exposure, nakwambia hamtaelewa, lakini mnajikuta muujiza wa mwili mmoja. Oh. Mnakuwa na ushirika wa kimaajabu mpaka mnaanza kujikuta sura zinafanana. Fungua pamoja nami Wakorinto wa kwanza 6:17. Biblia inasema Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Sasa nazungumza nini maana ya ushirika? Ushirika ni nguvu ya mahusiano. Ni nguvu ya mahusiano yenye vina. Nguvu ya mahusiano yenye vina inayopelekea roho moja na Baba. Roho moja na Baba. Kiwango ambacho anayekuona wewe anamuona yeye. Ni ushirika ambao hakuna mwachanisho, hakuna gap, kwamba mimi ndani yake na yeye ndani yangu, na nimeungwa naye kwa kiwango cha kuwa roho moja, roho moja na yeye. God, hallelujah. Ushirika kwa sababu unakufanya uwe roho moja na Baba, unaanza kujiona. Andiko linalosema kwamba mimi ni sura na mfano wa Mungu linaanza kufanikiwa. Very important. Mtumishi wa Mungu Adam akiwa kwenye bustani ya Eden, Bible haisemi kwamba Adam alikuwa na kiwango hiki, lakini inazungumza habari ya ushirika unaoonekana kwa vile walivyotembea kwenye bustani ya Eden. Lakini asubuhi ya leo namuona aliye na ushirika na Baba kuliko Adam alivyotembea na ushirika na Baba. Ukumbuke, kama nakuwa roho moja na Baba, it means ninaanza kuwa na akili moja na Baba. Oh Jehova, ninaanza kuwa wazo moja na Baba. Jehova Nisi. Ninaanza kutembea mwendo sio wa kwangu, naanza kutembea njia ya Baba. Ninaanza kuwa kama Baba. Ndio Mungu anamwambia Adam, Adam, oh, nataka uwape majina au wanyama niliowaumba. Jehova. Ina maana Mungu wakati anaumba, neema ile inayofanya kazi ndani yake pia inafanya kazi ndani ya Adam. Sikiliza, Mungu akaumba wanyama, akaumba ndege, akaumba vitambaavyo, akaumba samaki, akaumba wadudu. Mpaka hapa tulipo, hatuna idadi kamili ya wanyama duniani. Hatuna idadi kamili ya wadudu na aina mbalimbali za wadudu. Kuna wadudu wako kwenye nchi za baridi na kuna wadudu wako kwenye nchi za joto. It means kuna wadudu hatujawahi kuwaona, lakini kila mdudu unayemjua usiyemjua alipewa jina na Adam. Na Baba akasema vile ambavyo Adam ameita, hilo ndilo litabakia kuwa jina la huyo mnyama, la huyo samaki, la huyo ndege, la hicho kitambaacho, ya huyo mdudu. Hakukuwa na mahali pa marekebisho. Oh, ndivyo mnaona alivyo Mungu ndivyo alivyo Adam. My God.
Nazungumza ushirika. Unakuwa na mwingiliano na Baba kiwango cha roho moja. Kile ambacho Mungu angefanya, wewe ndiye unayepaswa kukifanya. Na unapofanya hauonekani wewe, anaonekana yeye, Jehova. Kile ambacho Mungu angesema, wewe ndio unasema. Na unaposema haionekani wewe unasema, ni mbingu zimesema. Nazungumza ushirika. Wewe umeitwa kwenye ushirika. Namba 2, nini maana ushirika? Ushirika ni nguvu ya kuwa rafiki wa Mungu. You become a friend. You become a friend of God. A friend to God. Unakuwa rafiki wa Mungu. Rafiki ni nani? Rafiki ni yule unayeambatana naye. Rafiki ni nani? Ni yule uliye na ushirika, ni yule uliye na mwambatano, uliye na mwambatano, una mwambatano, una muunganiko, una kila kitu shirika. Ndio maana you need to be very smart. Rafiki yako ni nani? Kwa sababu unapokuwa rafiki wa Mungu, kila rafiki kwenye maisha yako lazima aletwe na yeye. Lazima aletwe na yeye. Usikurupuke kwamba huyu rafiki yangu, huyu shoga yangu. No. Kwa sababu unapozungumzia rafiki ni kitu chenye nguvu kuliko ndugu. Ni mtu wa siri, ni mtu wa moyo, ni mtu wa sakafu, ni mtu ambaye huwezi kwenda bila yeye, huwezi kufanya bila yeye. Ni mtu ambaye unamuiga, unamuiga maisha yake, maisha yako, maisha yake, maisha yako, maneno yake, maneno yako, oh, nguvu zake, nguvu zako. Hatakiwi kuwa yoyote. Kila rafiki lazima kuwe na usaili wa mbingu, usaili wa mbingu kupatikana kwako kwenye maisha yako. Sio unaamka asubuhi tunasema rafiki yangu. Anaweza akawa ndugu. Ndugu unaweza ukawa nao wote, lakini inapofika dimension ya rafiki lazima Roho wa Mungu ahusike. Lazima Roho wa Mungu akulete. Kuna watu wako Ocean Road pale kwa sababu ya rafiki. Kuna watu hawapo kwa sababu ya rafiki. Kuna watu wameacha wokovu kwa sababu ya rafiki. Kuna watu hawana amani tena kwa sababu ya rafiki. Kuna watu wana majeraha moyoni, wana vidonda, wana mauchungu kwa sababu ya rafiki. Kuna watu wamepoteza mwelekeo kwa sababu ya rafiki. Anapojua siri zako, ana nini na wewe? God. Sasa Mungu tunaposema tuna ushirika naye, tunazungumzia sisi ni rafiki zake. Praise God. Tunakuwa rafiki zake, watu mwandani wa moyo wake, wa siri wake. Watu ambao hawezi kuwaficha, hawezi kuwaficha chochote. Mungu anaenda kuitekeleza Sodoma, anasema nimfiche Ibrahim rafiki yangu, nimfiche jambo hili? Yeye ambaye atawaelekeza watoto wake kunijua, siwezi kumficha. Mungu akarudi ili amwambie kwa sababu ya ushirika. Jamani, ajenda ya kuokoka ni kuingia kwenye ushirika. Kwa sababu kuokoka tu ni njia panda kuelekea kwenye ushirika. Kuokoka kwenyewe hakumaanishi umeingia kwenye ushirika. Ni njia panda. Sasa unaanza tena ufanye maamuzi mapya ya kuingia kwenye ushirika. Unaweza ukaokoka miaka 20 hujaingia kwenye ushirika.
Fungua Isaya 41 mstari wa 8. Kwa Mungu anaanza kudeal, kushughulika na vizazi. Na vizazi. Anaanza kushughulika na Yakobo na watoto wa Yakobo, anaanza kushughulika nao Jehova. Lakini kwa nini anashughulika nao? Kwa sababu ya urafiki wake na Ibrahim. Anapoingia kwenye ushirika, anahusika na kila kitu. Ni vizazi na vizazi, anahusika na kila kitu. Hakuna kitu anakiacha pending, hakuna kitu anakidharau. Anahusika na kila kitu cha rafiki yake. My Lord Jehovah. Kama unavyoona urafiki huu una reflect, unaakisi kitu ambacho kinapaswa kiwe kati ya mimi na Mungu. Unakuta mtu ni rafiki yako, anahusika na kila kitu. Kila kitu. Anaongea kila neno zuri. Ana mipango mizuri. Anakuombea. Oh God Jehovah. Anataka uende. Anajisikia vizuri kwa ajili yako. Rafiki. Sio rafiki ukiwa naye anakuchokea, ukigeuka anakung'onga. Oh, mashaka. Mara umemtupia kisiri, unakikuta kwa jirani. Oh, hapo inabidi uhame, chomoka mtumishi. Huyo sio rafiki. Bible inasema kwa sababu ya urafiki Mungu aliyokuwa nao na Ibrahim, alihusika na Israeli. Alihusika na Israeli. Leo, oh God, urafiki wetu na urafiki wa Ibrahim na Mungu ndio uliopelekea mpaka kuzaliwa kwa Yesu hapa duniani. Yaani sisi ni advantage ya urafiki wa Ibrahim na Mungu. Oh, Holy Spirit, thank you. Kwa sababu ukisoma maandiko, Mungu anaanza kushughulika na Ibrahim huku akijua kwamba anasema kwa kuwa uzao wake, asemi watoto wake wengi, uzao wake, yani Kristo, uzao wake utawaangusha maadui wa Mungu. Uzao wa Ibrahim utawaangusha maadui wa Mungu. Uzao wa Ibrahim. Sasa uzao wa Ibrahim ni upi? Ni Kristo, ambapo mpaka leo anguko la adui limetokea, lakini hapa kinachorekodiwa ni urafiki wa Ibrahim na Mungu. Sasa kwa namna ya kipekee ukisoma Bible, fuatilia waliokuwa marafiki wa Mungu. Fuatilia walikuwa ni watu wa namna gani. Mtu mwingine anayetajwa kuwa rafiki wa Mungu alikuwa Musa. Alikuwa Musa. Musa anamwambia Mungu, badili, gairi, gairi hasira yako, kwa kuwa wewe ukiwaangamiza watu, mimi nakwambia, Musa anamwambia, ukiwaangamiza watu hao, ukiwaangamiza, mataifa yote haya yatajua kwamba ulishindwa kuwaingiza. Mungu anagairi kwa maneno ya rafiki yake. Bible inasema wengine wote anaongea nao kwa ndoto na maono, lakini Musa rafiki yake anaongea naye uso kwa uso, uso kwa uso. Israeli walipokuwa jangwani, waliposogelea, wanapotaka kusogelea mlima, Mungu anawaambia hakikisha watu, weka kamba, wasisogee, wasisogee. Hayo mawe kwenye mlima yatawapiga na kuwaua. Lakini Musa anapita hapo hapo, anapanda hapo hapo, hakuna kinachomdhuru kwa sababu ya nguvu ya urafiki. Tunapozungumzia ushirika ni dimension nyingine, ni dimension nyingine. Sikiliza, mtu mwingine Daudi.
Ya Musa utasoma mwenyewe, utasoma ni Kutoka 33:11. Kutoka 33:11. Mtu mwingine ni Ibrahim, amini ni David, Daudi. Daudi. Utasoma mwenyewe Matendo 13:22. Mtu mwingine ni Lazaro. Lazaro alikuwa rafiki wa Mungu. Yesu akijua Wayahudi wanataka kumuua, lakini kwa sababu ya rafiki yake ilimpasa aende ili akamfufue. Hata alipofufuka wakatafuta kumuua tena Lazaro ili wapoteze ushahidi, wapoteze ushuhuda, lakini bado wigo wa Mungu ulimlinda ili asipate uharibifu kwa sababu ya urafiki. Utasoma hiyo Yohana 11:11. Yohana 11:11. Alikuwa na urafiki. Pia tunaona Ayubu. Ayubu kwenye maandiko hajawa mentioned direct kwamba huyu Mungu anasema huyu ni rafiki yangu. Ila hawa wengine, Ibrahim, Mungu ana mention mwenyewe kwamba Ibrahim rafiki yangu, Musa rafiki yangu, Daudi rafiki yangu, ana mention. Ila hawa Ayubu tunaanza kuona kwa zile kazi na kwa ile neema aliyotembea nayo na kwa ile athari aliyokuwa nayo. Tutasoma ili tuweze kuona. Fungua Ayubu sura ya kwanza. Tutasoma hapo mstari wa 9 mpaka wa 12. Sasa huyu mtu ni muhimu sana kujifunza watu waliotembea na Mungu. Kwanza unasikia ni mtu mwenye haki, mwelekevu wa moyo, mtu mwaminifu, anayemlingana Bwana katika njia zake zote. Hebu kwanza mgeukie jirani yako, mwambie kwanza we ni mwaminifu, mtu mwenye haki, mtu mwelekevu, unayemlingana Bwana katika njia zako zote. Wewe ni mtu mchaji uliye na mamlaka ya kuepuka uovu, kwa kuwa badala ya kuwapa nafasi ya kila mmoja awe na ushirika na Baba, si tunawatengenezea mazingira ya nyinyi kuwa na kupenda alivyo navyo Baba. Kwa watu wanakuja makanisani sio kuwa na ushirika, wanakuja makanisani ili wapate, nipate ndoa, nipate mtoto, nipate mali, nipate biashara, nipate uponyaji, nipate, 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 nipate. Lakini ushirika umewekwa pembeni. Sasa ajenda inainuka kwamba vyote ulivyovipata viondolewe ili kibaki ushirika. Hapa kinapimwa, vikiondolewa vyote, ushirika ulikuwepo? Ushirika ulikuwepo? Kwa sababu cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Ukisoma Mathayo 6:33 inasema utafuteni kwanza, utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, mengine yote tazidishiwa. Kwa sababu adui anatuangalia kwamba hawa hamna kitu. Wanataka mkate. Hawa ni watu wa mkate, wanataka vya Bwana. Lakini Bwana wenyewe Hawana mwingiliano naye. Kwa adui akapewa nafasi ili kuwe na proof, kuwe na proof kwamba huyu Ayubu ana ushirika au anakwenda kwa Bwana kwa sababu ya alivyopewa na Bwana. My Lord, my Lord, my Lord, naona mapinduzi ndani ya kanisa. Kwa sababu ushirika ndio kibebeo cha maisha ya ushindi. Hivi vinginevyo viwepo visiwepo. Viwepo visiwepo. Mimi cha kwanza lazima kiwe cha kwanza, nina ushirika na Baba. Huo ndio utajiri wangu. Huo ndio utajiri wangu na ndio nguvu yangu na ndio ajenda yangu, ushirika na Baba. Kwa sababu nikitafuta vya Mungu sina ushirika. My Lord. Ukumbuke vyaweza kuondoka siku moja, alafu nikaumwa nikawa frustrated. Lakini vyote vikiondoka, nimebaki na ushirika, nitabaki katika utukufu ule, kwa sababu utajiri wangu wa kwanza ni ule ushirika. Haleluya. Na waona wana wa ushirika mahali hapa. Nasema tena, nawaona wana wa ushirika mahali hapa. Unapokuwa na ushirika una uhakika vingine vyote vitakuja kwa wakati wake, vyote vitakuja. Lakini napokuwa na wrong perception, mtazamo mbaya kwamba nakuja kwa Mungu ili nipate vya Mungu na yeye sina ushirika naye. Nimekomaa nataka vya Mungu, lakini ushirika wangu na Mungu haukui. My God. Hivi ninavyovitaka hivi vitaniua. Ndio mtu ukivipata unakuwa na kiburi. Ukivipata unakuwa busy. Ukivipata oh God, unaanza kutafutwa na upatikani. Upatikani. Unasema I'm very busy. I'm very busy. Siwezi kuja. Ibada ya katikati siwezi kuja. Mtaniona Sundays but siku chache chache. Na nitakuja kwa wakati wangu, yani ya saa 3 hivi. Ya afunguo zangu. No. Sikiliza. Unapokuwa na ushirika, haijalishi una nini. Haijalishi una nini, utaendelea kunyenyekea. Utaendelea kutumika. Mwangalie Danieli. Kwa sababu ya ushirika, hata alipopewa nafasi ya kwanza kwa mfalme, bado siku 3 za maombi ziliendelea. Mungu wake akajulikana juu ya taifa kwa sababu tayari alikuwa na ushirika. Ushirika. Kwa tunaposema ushirika tunazungumzia mtu kuwa rafiki. Unakuwa rafiki wa Mungu. Yule mwanamke akamwambia mkwe wake, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Utakapokwenda nitakwenda. Utakachokuwa nitakuwa. Utakavyoishi nitaishi. Rafiki. Tukisoma Bible kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 5, taanzia mstari wa 22. Soma hapo nimalizie. Kuna mtu anaitwa Enoko. Ukisoma hiyo lugha hapo unaiona nyepesi. Enoko akaenda na Mungu. Ana maana Enoko akatembea, akatembea na Mungu, akamlingana Mungu. Enoko akamtii Mungu, akamnyenyekea, akamfuata. Enoko akamwabudu Mungu. Enoko akamwamini Mungu. Enoko akamuishi Mungu, akujiishi. Lord, Inasema huyo mtu akampendeza Bwana. Akampendeza Bwana, akaishi maisha ya kutembea na Mungu na kumpendeza. Mauti ikamshinda. Mauti ikamshinda. Huyo ndio mtu wa kwanza alihama akiwa katika mwili. Alihama, lakini nini kilichomhamisha? Ushirika. Unapokuwa na ushirika, Mungu anaweza kufanya chochote katika hali yoyote. Mungu anafanya nje ya utaratibu katika hali yoyote. My God, maisha yako yatageuka kuwa mshangao. Watu wanasema ilikuwaje? Tulitegemea tunamzika, leo ndo ameinuka, amekuwa kidedea. Hakuna mazishi. Yule tunamtazamia kumzika sasa amekuwa tishio katika anga la ulimwengu. Enoko akatembea. Oh, tunaposema ushirika ni kutembea. Natembea na Mungu. Natembea na Mungu. Bible inasema wana wa Israeli waliyajua matendo ya Mungu. Waliyajua matendo ya Mungu. Lakini Musa alijua njia. Alijua njia za Mungu. Akawa anatembea na Mungu. Maisha yake akawa tofauti. Moja ya mtu ambaye hajawahi akuzikwa na wanadamu, wala kaburi lake halijulikani lilipo, ni Musa. Oh, kuna vitu Mungu anaanza kufanya vya kuwafanya watu wa amaki kwamba huyu hakuwa mtu wa kawaida na sio mtu wa kawaida kwa sababu ya ushirika. Mimi na wewe tunapataje? Tunapataje kuingia ndani ya ushirika? Mimi na wewe tunapataje kuingia ndani ya ushirika? Tutasoma maandiko moja kwa moja. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 14 na wa 15. Kwa hiyo utumwa hauishi kwa sababu umeokoka. Unaweza ukaokoka lakini ukawa mtumwa. Ndio maana wokovu peke yake sio nguvu ya ushirika. Kwa sababu mtu akiokoka ina maana tayari nimetolewa kwenye asili ya dhambi. Nimetolewa kwenye utawala wa mauti. Nimetolewa kwenye utawala wa giza. Nimetolewa kwenye mikono ya mharibu. Nimeokoka. Sasa unapookoka kuna uwezo unapewa. Ule uwezo lazima utumie. Tunasema wote waliompokea walipewa uwezo. Huo uwezo, wanasema uwezo, walipewa nguvu ili ufanyike, ili utumie hiyo nguvu ili ufanyike. Ukiishia kwenye wokovu unakuwa mtumwa. Kwa daraja la ushirika huwa linaanza kwenye levels, kwenye dimensions mbalimbali kwa wewe kuchukua hatua ya kuyafanya anayoyaagiza. Bwana asifiwe. Utumwa ukatika pale ambapo ninaanza kuwa mshirika wa neno lake kwa kufanya kila anachokisema. Ndipo nasema sio eti nyinyi watumwa Hapana, la hasha. Kwa kuwa mtumwa hajui anachokifanya bwana wake, hajui anachokitaka bwana wake, hajui mwelekeo bwana wake, hajui alivyo navyo bwana wake, hajui ukuu wa bwana wake, hajui uzuri wa bwana wake. Anatapatapa huku na kule, anatumikishwa na kila nini na kila kinachokuja. Ndio maana kwenye level ya utumwa kuna hofu. Oh Jehova. Hofu ni mbegu mbaya. Dalili kwamba utumwa upo ni hofu. Ndani ya ushirika hamna hofu. Ndio maana nasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa kuwa Bwana yu pamoja nami. Oh Jehova, nijapopita kwenye maji mengi sitaogopa, nijapopita kwenye moto sitaogopa, hata bahari na vilindi vyake viinuke sitaogopa, wainuke maadui elfu elfu, napo pia sitaogopa. Ushirika unaua hofu zote, hofu zote. Hofu tuwaachie wanadamu, lakini sisi tunaingia 25 bila hofu. Nakwambia tunaingia 25 bila hofu. Tunaingia kifua mbele. Tunaingia kwa sababu tunaye. Tunaingia kwa sababu tuko ndani ya ushirika. Tunaishi ndani ya moyo wake. Ahadi zake zote ni kweli. Utukufu aliotuandalia huo ni wa milele. Hakuna awezaye kutunyang'anya. Oh, haleluya. Anasema hamwezi kuwa watumwa tena, nami sitawaita watumwa, kwa sababu mtumwa siri yake hajui, hajui, hajui chochote cha bwana wake, hajui. Huyu ni mtumwa. Kwa ulimwengu wa ufahamu, ulimwengu wa kumfahamu mwana wa Mungu ndio unaotuingiza kwenye ushirika. Mfahamu sana, mfahamu sana mwana wa Mungu. Unapomfahamu sana ndivyo unavyoanza kuwa kama alivyo. Bible inaposema sisi ni sura na mfano wa Mungu, anazungumza sisi ni sura na mfano wa neno. Tunaongea kama neno, tumejaa neno, tunawaza kama neno, sio kama ulimwengu. Ulimwengu ndio umeandikiwa. Andiko kwenye Isaya 55 inasema mawazo yangu yako juu kuliko mawazo yenu. Lakini sisi wazo tunayo nia ile ile, tunayo nia ile ile iliyomo ndani ya Kristo. Wazo lake ni wazo letu. Oh, mpigie Bwana makofi kama mtu anaamini. Tunaongea lugha ile ile, tuna athari ile ile. Mashetani hatuwezi, uganga hatuwezi, ushirikina hatuwezi, madhabahu hatuwezi. Kama alivyo anatisha, tunatisha machoni pa maadui, tunatisha machoni pa magonjwa, tunatisha machoni pa mashetani, tunatisha machoni pa mifumo mibovu. Tunapokuwa na ushirika, sio viumbe wa kawaida. Oh my God. Ndio maana unaitwa kiumbe kipya, sio kiumbe wa kawaida tena. Oh, wakiona mikono kama ya kwao haimaanishi niko kama wao. Mimi ni kiumbe kipya, ndani nimeungwa na yeye, nimeungwa na yeye. Siishi kinachoonekana nje, naishi kinachozaliwa ndani kwa Roho. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Ndio kila siku una ushuhuda, kila siku una ushuhuda. Haleluya! Kila siku una nguvu, kila siku hauchoki, kila siku hukati tamaa, kila siku unazaliwa katika sura nyingine. Mawazo yako yako kwenye dimension ambayo waliokutangulia hawaelewi. Oh my God, wanaokuwazia vibaya hawaelewi, maadui zako hawaelewi umepitaje, umeanzaje, umeendaje, imekuwa hawaelewi. Ugonjwa huo umetokea wapi, hawaelewi kwa jina la Yesu. My Lord.
Asante Yesu. Asante Yesu. Oh, sharabadakasa. Maoshe adasatayaba. Ria baseke tayabara. Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa ajili ya upya ndani ya kanisa. Asante Bwana, hakuna mtu atatajwa kwa mateso, kwa dhiki, kwa aibu, kwa fedheha, kwa matukano. Hakuna mtu atawekwa uchi, hakuna mtu atadhalilishwa, hakuna mtu atafanywa kitu cha chini kisichofaa. Baba, nawaona majemedari wanainuka, watu hodari duniani, watu wanaotisha. Akasema hao waliopindua ulimwengu wamefika, wamefika kila mahali, wamefika kila mahali. Utasoma ile andiko la mwisho, Yohana 14, utasoma mstari wa 15, 21, 23 mpaka 24. Ushirika tunaozungumzia tunaanza kuona kwamba anakaa ndani yetu. Anasema Mungu Baba, Mungu Mwana wanakaa ndani yetu kwa Roho aliyetupa. Ukisoma hilo andiko liko kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 3:22. Anasema kwamba mimi na Baba tutakuja na kufanya makao, lakini kama utayashika maneno yangu. Ukiyashika maneno yangu ndio unamaanisha kwamba una ushirika na mimi, unanipenda. Unanipenda. Na hii ndio ajenda inatuingiza 25. Ushirika. What we value is our fellowship with him. Tunachokithamini ni ushirika wetu na yeye. Na utaona matokeo. Kwa sababu ndani ya ushirika anasema ndipo anapojidhihirisha. Anapojidhihirisha kwenye maisha yako, anajidhihirisha. Katika kila hali anajidhihirisha. Katika kila kinachokuja yeye ndo anajidhihirisha. Maadui yanapotokea yeye ndo anajidhihirisha. Maneno yanapokuja anajidhihirisha. Jangwa linapotokea anajidhihirisha. Ukame anajidhihirisha yeye. Magonjwa anajidhihirisha yeye. Kukosa fedha yeye anajidhihirisha. Katika kila hali anajidhihirisha kwako. Lakini kwa nini unampenda? Yeye na Baba wanakaa ndani yako. Oh, kwa sababu wewe umeyashika anayokuagiza. Hapo ndipo kwenye vilele vya ushirika. Oh Lord, tunaanza kuwa kama shina la mzabibu na tawi na matawi ya mzabibu. Kwa sababu shina lilivyo unaona kila kinachoendelea kwenye tawi ni madhihirisho ya shina lilivyo. Kila kinachoendelea kwenye tawi, tawi linapozaa sana, tawi linapovutia, tawi linapokuwa na utukufu, ni madhihirisho ya kazi ya shina. Shina linalojaa utukufu ndivyo matawi yamejaa utukufu. Hayana magonjwa, hayabunguliwi, hayapotezi, hayaharibiwi. Hashatarabasayana. Hey, ndivyo tulivyo. Baba hayuko mbinguni, umeungwa naye. Unayemwabudu akae mbinguni, umeungwa na kuwa roho moja naye. Aliyeliona tawi ameliona shina. Anayeliona tawi, anayolisema tawi, analisema shina. Anayeligusa tawi, ameligusa shina. Na matokeo ni dhahiri. Maisha yako hayategemei uchumi, sijui umeendaje, Samia sijui kafanya nini, sijui amefanya nini TRA. Vile vinavyozaliwa kwenye shina ndivyo vinavyotegemeza maisha yako yana sura nyingine. Umebeba majibu ijapo dunia inalalamika, umebeba majibu. Oh, piga kelele kwa Roho Mtakatifu.
Kila unachokitamani, kila unachokihitaji, na vingine au vijui hata kama unavihitaji, oh, yeye anavisupply kutokea ndani yako. Yeye kama shina la maisha yako anavisupply, ana supply, ana supply. Nataka nikwambie, kila siku unaanza kuwa mwingine, kila siku una utukufu mwingine, kila siku una sifa, kila siku una mashangilio. Kuna mambo, oh shadarebosiata, kuna mambo yanazaliwa ndani yako, ni ndani kwa ndani, ni ndani kwa ndani. Unasema ugonjwa sio ugonjwa wako. Wewe una uzima wako. Una uzima wako. Tena uzima wako ni kama mito. Unasema nina utasa wangu. Wewe sio tasa. Wewe sio mharibu mimba, hapana. Wewe sio kwamba hautaolewa. No, mume wako yuko ndani ya shina. Ninazo habari nzuri. Mume wako yuko ndani ya shina. Mume wako usimpepese pepese. Kwenye macho ya nyama unaweza usimuone, lakini yuko ndani ya shina. Endelea kujizamisha ndani ya shina, utamuona anainuka. Rasata yaba. Utamuona anakuja. Mema yako ndani ya shina. Nakwambia mema yako ndani ya shina. Utukufu uko ndani ya shina. Hatuishi kuiga huku na kule. Tunazalishiwa vitu vipya vipya katika agano la muunganiko wa ushirika. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana mimi nakwambia usimdharau mtu. Usimdharau mtu. Muonekano hafifu ni kitu cha muda tu. Ni kitu cha muda tu, lakini mema yanakuja juu ya huyo mtu. Ni vema uanze kumsalimia sasa hivi, kwa sababu utakuja kuona aibu. Ni vema uanze kumpenda sasa hivi, kwa sababu ameungwa na shina linaloleta ajenda ya utukufu kila siku. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Katika ushirika wa ugonjwa hakuwezi. Katika ushirika wa ugonjwa hakuwezi. Katika ushirika hiyo laana haikuwezi. Katika ushirika wa maneno mabaya hakuwezi. Katika ushirika wa maumivu hawezi kukaa. Katika ushirika wa unyonge hawezi kukaa. Oh Lord. Bible inasema hata mkila cha kufisha akitawadhuru. Akitawadhuru. Unapokwenda usikae kuuliza uliza. Kikaribishwa kula, hatuwezi kuishi kwa hofu kwamba usile hiki, usile pale, usiingie pale. Hatuna mpaka. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Hatuwezi kuishi kwa hofu. Vyote ni vya Baba yetu. Vyote ni vya Baba yetu. Na tunavyokula vinatakaswa kwa sababu yeye yuko ndani yetu. Hatuwezi kurogeka. Utaishije sasa kama kila mahali wataniloga, wataniloga, hapa siendi, hapa sikai, usimsalimii. Living Water tumezoea. Huyu anavua, huyu anavaa. Oh God, Jehovah. Tunatoa mavazi tunapeleka huku na kule. Mungu anatufundisha kutenda mema. Oh Jehovah, malango ya adui yameanguka kwa sababu ya nguvu ya ushirika. Watu wanakusanya mali na fedha na utajiri, watu wanatumika huku na kule. Habari zako zimeenea. Piga kelele shederaba yoseketaraba riabasata yamana. Anza kumwadhimisha Roho Mtakatifu. Anza kumwadhimisha Roho Mtakatifu. Mwambie Baba asante. Leo nimeamua, nafanya tena maamuzi ya kuingia kwa upya ndani ya ushirika. Ninafanya agano la ushirika. Nimekubali Baba, nimetaka leo, ninakuamini, ninakupenda Baba, na huu ndio moyo wangu na hii mifupa yangu Baba, ninalaza kila kitu kwako. Nataka ushirika, nataka ushirika, nataka ushirika. Nataka ukipiga makofi unamwambia Bwana, nimekubali, nimekubali, nimekubali. Level niliyopo sio kila kitu, nataka level nyingine ya ushirika.
Kinachosimama mbele yangu kunizuia ushirika, nakataa maagano. Sadarabadaba. Yeseketaraba. Riandarababa saka. Mtumishi Paulo anataka neema na ushirika wa Roho. Asubuhi ya leo, paza sauti yako, angusha kila mlima, angusha kila ukuta, angusha kila sanamu, angusha kila agano, angusha kila neno linalokutenga na ushirika, linalokuondolea ushirika. Roho za dini, mazoea kila aina, maagano mabaya, utumishi wa dhambi. Ashedabaratayaba yeseketayama riamasada. Ebora, inua mikono yako, inua mikono yako, ita na ulie, ita na usii, ita na utake. Maanisha, maanisha kuna uhamisho mahali hapa, kuna kuinuliwa tena katika ushirika. Oh, sadabaraba yandere momosa baraba. Oh,